Rais, huwezi tawala hii watu ya Naivasha kwa nguvu na utawala wa mabavu. Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa, tear gas hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please. The military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi.
Wadau, mahali imefikia kwa hii nchi hadi Ruto anaanza kutuma General Kahariri aende sijui aanze kuwarn Gachagua. General Kahariri, you are a KDF officer, so stay in your own lane. Mi sioni haja ya General Chief of Defense Forces kwenda kuongea mambo na siasa.
We cannot allow us to exercise our rights. So this issue of the how politics goes and all that, and by the way, the military, one of the core values is that we are apolitical. Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go. So that's why people question kwa nini military inakuwa deployed.
Sasa anaenda kusema hapo mambo ya Ruto must go. And if you note keenly, that guy is also wise. Because General Kahariri hakuenda hapo akiwa na KDF uniform. Alienda hapo akiwa amenyonga suti yake ya black. So hawezi kuwa hata akiweza ulizwa, "Hey, mbona ulisema hivyo?" Anasema, "Ah, mimi sikuwa in my uniform, sikuenda pale kama KDF officers. Tena mimi nilienda tu nikasema watu waache Ruto must go, must go, must go, na watu wanafaa sijui kuangalia 2027 wagoje wang'oe huyu jamaa." Nataka kuambia hivi, General Kahariri, tunajua umetumwa kutuuzia uoga because I don't think it is a coincidence CDF akuje aseme hivyo. Few minutes later NIS boss anaongea huko, anasema hey, mtu akipatikana akisema Ruto must go anafaa kuwekwa ndani because he is attempting to do a coup, ama anataka kujiandikianisha hapo ati hey, Ruto sijui kaende kaende. Jamani, I beg this particular message ifikie William Samoei Ruto. Wakenya wamechoka na wewe. Wakenya wamechoka na uongozi wako mbaya. So hata utume NIS, hata utume CDF, hata utume the President of United States of America, it doesn't change the fact that watu saa hii they have lost faith in you. Hata utuonyeshe ukienda kupanda kwa shamba lako na tingatinga, utuonyeshe venye yeye ni mkulima hodari wa mpunga sijui na nini, it doesn't count. It will not. Watu washachoka na wewe, my guy. So enda ufanye kazi yako, tugojee 2027 watu wataamua, people will decide. Alafu kuna tricks mingi huyu jamaa huyu Gadhe anataka kucheza sana, anaitwa William Samoei Ruto. Despite kutuonyesha venye huanga anapenda hii nchi ambayo tu anaipenda kwa mdomo, lakini hapa kwa roho oh. Hata hafikiriangi kutuhusu hata kidogo. Hafikiriangi. You know why I'm just saying this? There was the IEBC vetting that was done last week and the guy mwenye anataka kuwekwa kwa hiyo kiti as the chairman of IEBC. Do you know that guy? That guy used to campaign for William Samoei Ruto. So mbona uweke mchezaji wa kwako alafu akuwe referee? Hapo inawezekana kweli? Haiwezekani. Alafu kuna tubill twingine huku tunapitishwa chini ya maji.
Ichung'wah anaenda anaambiwa hivi apeleke bill kwa bunge. Alafu niulize, mbona imeletwa at this particular moment? Ati any person akisha announcewa kuwa the president, kuwa ni yeye amewin the presidential race ama amewin wakati umeenda kupiga kura, huyo jamaa immediately anafaa kupatiwa presidential escort, presidential security, na mambo kama hayo, yaani tu privileges hapa na kule. Kuna karata hapa inachezwa, mtu wangu, na sio karata poa. Ndio maana unaona Rigathi Gachagua anatokelezea, anaongea, anasema a tangu lini wanajeshi wakajiingisha kwa siasa? Lini? You know, we have been seeing that the military is always neutral on terms of politics. It stands and it is there to defend the country from external and internal attacks. That is the work of KDF. Lakini sijai, in fact this is the first CDF mi naona anataka kujiingisha mambo ya siasa. Yeye kuna venye anataka kuingia, haiwezekani. Wadau, kumekuanga na Ruto must go, kumekuanga na Moi must go, kumekuwa na Kibaki must go. Pia kulikuwa na Uhuru must go, Moi must go. Hizo zote zishakuwa. Lakini mbona hii ya William Samoei Ruto imemguza sana, inamkwaza sana, ni kama hii anasikia ni kama dunia inaisha juu ya kuambiwa aende. You know, wakati umechukua ile kiti ya the highest rank in the country, you should be prepared for all these particular things. Alafu sasa wewe ni president, ulipatiwa kazi ya kwenda kufanya kazi, kuingia internet. Sasa president anakuanga kama blogger, Anakuanga kama blogger, TV analyst, anakuanga pale tu social commentating. Sijui Morara akisema hivi na yako na kitu ya kusema, hadi unajiuliza jamani, kazi wanga anafanya lini? Kama kazi yake ni kutegea aende asikize Gachagua amesema nini, afanye interview ya 4 hours. Just imagine president anasikiza hiyo interview yote. Baba aende aongee mahali 1 hour, bado hiyo atasikiza. Ha? Morara aende atengeneze video zile zake za 20 minutes, hata hiyo atasikiza. Alafu niambie jamani, huanga anafanya kazi lini? Huanga anaenda kukagua miradi yake lini? This guy is not working. I saw the other day a whole documentary about how KQ changed from making losses to making profit. It's quite a very good thing, in fact. And if it has happened, kama sio PR, they have done a great job. In fact, that is the only thing mi naweza sema, by the way, gava imejaribu hapo, but our airport inakaanga tu venye inataka. Guys, do you know that we have a very good and beautiful SGR booking offices than an airport? Guy, ushaiona airport yetu inakaanga choo? Inakaa kwingine huko kunakaa, yani airport mzee. Sisi tuko na doa ya kutengeneza, mbona tuite Adani sijui kuja tutengeneze? Na kama airport, kama KQ imetengeneza faida ya 5.8 billion, simchukue hiyo domo ujaribu ku renovate ama kutengeneza airport nyingine. Tena mimi hii ilikuanga nini yangu, because Adani wanataka kutengeneza airport huku Kenya. Kuna shamba kubwa sana ya serikali imekaa tu hivyo idle. Wapatie hiyo shamba, najua wanatumia pesa yao, si wajenge, serikali walipe. Mbona wakuja hapa watengeneze JKIA? Waende watengeneze huko. Serikali iko na shamba kubwa, waende watengeneze huko, waache upuzi upuzi mingi huku. Jamani, hii serikali najua iko na upuzi mingi, najua kuna mambo ambayo inafanya hata si najiuliza, oh my God, hii ni gava ama si gava? Kuna mambo huanga si agree nayo mingi sana ya hii gava, na kuna pia Mambo 1 2 1 2 huanga na agree, naona hapa hapa mmefanya kweli, hapa iko poa, hapa iko mbaya, yani mambo iko hivyo. Anyway, ladies and gentlemen, baada ya Gachagua naye kwenda kufire, kaambia CDF fanya hivi hivi, nasikia alitumiwa mabarua huko Wamunyoro, akaambiwa hivi, "Keep your mouth shut." Sasa mimi najiuliza, mbona wamwambie Gachagua "Keep your mouth shut"? Kwani ameguza mahali ngapi? Kwani kusema KDF wasijiingize kwa siasa inawaumia nini? Anyway, ladies and gentlemen, my name is Anthony Jenga. Keep updated na make sure you may like, subscribe and share. See you in the next video. Bye bye.